Eyo, mambo vipi watu wa Fety Media? Ni time tena hii all time tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana mahabari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu ni kuendelea kusubscribe na kutani on notification kama bado hujasubscribe wala kutani on notification, kwa ajili ya kuhakikishia kwamba upitwi na chochote ama lolote tunakuwa tunakusogezea hapa kwetu Fety Media. Mambo ni mengi sana, mji umechangamka na kila mtu anazungumza yake kwa sasa kutokana na hayo yaliyokuwa yametokea nchini mwetu. Everybody knows kwamba uchaguzi ulifanyika, watu wa kupiga kura wakapiga, waliotoka kuandamana wakaandamana, na mengine mengi yakawa yametusibu hapo katikati. Mengine ni ya kufurahisha kwa upande fulani, kuna upande fulani wao wamefurahi, lakini pia kuna upande mwingine pia wamehuzunishwa. Yaani mambo ni mengi. Unajua katika maisha haya sio kila mtu atafurahi kwa wakati ule ambao unafurahi, na sio kila mtu atalia kwa wakati ule mtu unapolia. Kwa time pia inakuwa inatofautiana kabisa. Sasa kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kulia. Bana, yote haya yanakuja ni baada ya Bibi Zuena almaarufu Shilole kuja kuandika waraka mzito kabisa. Yote yote kwanza kabisa ikiwa ni kuambatanisha salamu zake za pole kutokana na baadhi ya familia ambazo zimepotelewa na wapendwa wao kutokana na mambo ambayo yametokea hapo, licha kwamba hajaweka specific kwamba ni mambo yapi ambayo yamesababisha kifo hicho, lakini yeye ameenda moja kwa moja kutoa salamu hizo za rambirambi na pole kwa watu ambao wamepoteza wapendwa wao, which is very good, nice, kwa sababu sisi ni Watanzania, lazima katika jambo kama hilo tunakuwa tunaunganika na kuwa na umoja. Lakini kubwa kuliko ni waraka wake huu ambao Bibi Zuena ameuandika, lakini kubwa zaidi ni yeye kueleza feelings zake baada ya kuchomewa au mgahawa wake huu ambao alikuwa ndo ofisi yake mwenyewe Dar es Salaam hapa Shishi Food Kijitonyama, kuchoma moto na vijana wenye hasira kali wakihusisha masuala ya itikadi ya vyama, kwamba kwa nini wasanii wanakuwa wana support chama ambacho kwa namna moja au mwingine kwa mtazamo wao binafsi kwamba hawa support katika mambo yao ya hapa na pale. Umeona katika itikadi ya vyama kila mtu anakuwa na mtizamo wake, lakini pia why inapokuja kwenye upande wa wasanii inakuwa inawakosti hivi. Maybe kuna kitu ambacho kinakuwa kinasababisha hivyo. Lakini wacha nikusomee waraka ambao Shilole ameuandika. Nitausoma kama ulivyoandikwa na Shilole, ndugu zanguni, kwa msikilize kwa makini kabisa. Anakwambia, kwanza nitoe pole za dhati kwa watu, kwanza nitoe salamu za dhati au pole kwa watu wote waliofikwa na msiba, majeraha au hasara kutokana na vurugu zilizotokea. Umeona, majeraha, msiba au vitu kama hivyo, vurugu kutokana na vurugu zilizotokea. Wanakwambia kurudishana nyuma, I mean kurudishana maumivu si utu wala si msingi wa taifa letu. Anakwambia tofauti za kisiasa hazitufanyi tuache kuwa jamii moja, kwani kabla ya itikadi sisi binadamu ni Watanzania. Mimi ni muhanga wa fujo hizo na ofisi yangu imechomwa na mali zangu zimeteketea. Wapo wanaonekana kufurahia wakidai nilistahili kwa sababu ya msimamo wangu wa kisiasa, lakini ukweli ni huu: sijawahi kumtukana mtu, sijawahi kudhulumu mtu, nimekuwa tu muumini wa siasa ninayoamini kupitia chama changu CCM. Lakini je, wale wasio na chama, wale wasio na kushabikia CCM au vyama vingine, alichomaanisha hapo, walioumizwa, je, nani anawatetea? Ili hali anakwambia nani anatetea? Hili linaloonyesha wazi kuwa fujo hazitofautiani, bali ni uharibifu. Anakwambia bali ni uharibifu usio na mantiki. Kwa hivyo wakati huu si muda wa kutafutana mchawi wala kushindana kutupiana lawama, ni wakati wa busara. Anakwambia nawabariki na kuwasamehe wote waliohusika katika uharibifu wa biashara yangu, huku wakiwa wamezamiria kunirudisha nyuma. Muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu ameendelea kuniruzuku uhai, basi ninaamini mali zinaweza kurejeshwa kwa juhudi na kupambana pasipo kukata tamaa, lakini pumzi ya uhai haina mbadala. Alhamdulillah. Naomba nchi yangu, nakwambia naombea nchi yangu, naombea rais pamoja na serikali yake katika kuendeleza awamu ya sita katika kipindi chake cha awamu ya pili, kwani ninaamini kuwa huu ni wakati wa kuimarisha umoja na upendo kwa taifa letu. Ni muhimu sana tukawaunga mkono viongozi wetu. Na mimi sitarudi nyuma, na mimi sitarudi nyuma katu. Nitaendelea kuamini, kutetea na kusimama na imani safi na chama cha CCM licha ya majaribu, vitisho na hasara niliyopata. Tuachane na wivu wa maendeleo kwa sababu anakwambia kwa maendeleo, anakwambia tuachane na wivu wa maendeleo kwa sababu anakwambia kwa sababu kuna kandamiza ujana unaothubutu na kujitia, na kujutia, anakwambia na kujitafutia kipato. Mwishowe kuna umma, anakwambia kuna ua taifa taratibu. Ni mambo mengi amezungumza, nisingeweza kuyasoma yote, pia kutokana na the way alivyokuwa ametype hapo, kuna baadhi ya vitu siwezi nikavitaja, lakini ni hayo ambayo bibie Shilole amezungumza na kuweka wazi. Lakini kubwa la zaidi ambalo nimeona ni jema zaidi yeye kuwasamea watu ambao walikuwa wamefanya vile, ezo alifanya kwa kukusudia au kufanya kutokana na miemko. Unajua katika hali fulani nakwambia wenyewe wana saikolojia wanakwambia hutaki kufanya maamuzi ukiwa uko na ghadhabu, I mean ukiwa umekasirika sana au ukiwa uko na furaha sana. Kwa pengine ndugu zetu walifanya maamuzi kipindi wako na hasira. So umeona pia kuna baadhi ya watu wanajutia. Lakini nje hilo pia kubwa lingine ni yeye kuendelea kutoa salamu za rambirambi kwa familia ambazo zimeondokewa na msiba, I mean zimeondokewa na ndugu zao, hewa karibu, watoto, mama, baba, mashangazi na marafiki. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho pia cha kuona kwamba okay, kumbe hili swala na wao wameshtuka na kuona ni jambo ambalo silo jema kabisa. So tuendelee kwa pamoja wa Tanzania, tukiungana, tushikamana, yajayo yatakuwa ni mazuri, yanafurahisha. Tuendelee kumuomba Mungu na kumtrust yeye kwa sababu hanajibu, huwa hachelewi wala hawai, hanajibu kwa wakati wake. Tusikate tamaa, tumwamini yeye kwa kila hali, kwa kila changamoto ambayo tumekuwa tukipitia, katika kila majaribu ambayo tumekuwa tukipitizwa, basi tuamini kwamba Mungu yupo na anaona, na ipo siku yake atajibu kwa ukubwa wake. Anakwambia ataandaa meza mbele ya watesi wako, atakuandalia meza. Kwa hiyo ni jambo la kuendelea kusubiri na kuhakikisha kwamba tunaendelea kumwamini yeye. Nikushukuru sana kwa muda wako na kupenda sana. Mpaka wakati mwingine, mahali hapa Fety Media. Bye bye.